Babes, tukifika useme ukulangi sukuma.
Sinakulanga.
Useme ukulangi sukuma.
Sawa, sikulangi sukuma.
Good girl. Twende. Na we next time uitishe pesa ya cab.
Surely babe, si tumefika safe.
Hey, ni aje mama?
Hi baby.
Umefika poa?
Yeah.
Cheki babe, pole sikufanya shopping but sinaweza waletea maji ya kunywa.
Yeah, it's okay.
Okay, nice.
Hai we na wewe, si ungesema hata pizza.
Naleta maji.
Sasa maji surely, next time hata itisha pizza.
Sawa, sawa.
A few moments later.
Ah, babe, si unaweza enda, mimi nabaki sleepover.
Ati sleepover, hakuna story ya sleepover huku. Twende tu home.
Ah, imagine umezidi wewe pia itabidi uende juu Umekuwa advisor umezidi.
Shi. Sasa huyu ni besti mgani? Hiki kimwanaume kila saa ni wasichana tu wasichana. Yaani hawezi fikiria kitu ingine kwa maisha yake, kila saa kufuatana tu na wasichana. Hadi achokangi. Hata kinanibo, hata naweza hama hii ploti. Jana alileta mweupe, tena leo ameleta mwingine mweupe zaidi, ama anafikiria yeye ndo aliumbiwa wasichana wote kwa hii dunia. Huyo hata niletewe kama package ama hata aekwe kwa sinia, siwezi mtaka. Mwanaume sijui anakaaje. Ona tena ndo huyo kuleta wasichana kutoa, kuchange mboga analeta akitoa. Ni kama anakulanga mkombero na njugu. Lakini hata hao wasichana ni wajinga aje, wanaletwa tu kuletwa.
Ah, next nataka unitafutie one bed.
Eh, hadi amefikia wamama tokora chibora. Atajua mali River Jordan iko kweli?
Oh, jirani hata nilikuwa nakutafuta.
Oh, wow, nikupe namba ama tuende kwako?
Ah, nilikuwa nakuuliza tu kama kuna stima.
Mimi ni KPLC.
Ni KRC.
Leo niko free sababu my man aliamua aende azurure na wasichana wengine huko nje. So pia mi nilijitafutia msichana wangu na akaamua kunipeleka out on a date. By the way, tunaenda ice cream date. So leo ako free huko nje, mkimuona leo hata sikumpikia by the way. Mkimuona mnaweza mnunulia food. For me, let me go out with my girl. This is the place. Tushafika, ona vile kunakaa vizuri. God damn it, look at this place. Anyway, ndio hiyo menu, kila mtu aode kitu yenye anataka. Order everything, I'll pay. See, you know I'm the rich girlfriend. Yes, muode kila kitu. Hapo tukatoa our ice cream date started. Ni kujibamba tu kujibamba. Baridi ni mbaya lakini acha tu tukule ice cream. Unaona vile niliteremsha yangu hapo faster faster. Kazi tu ni kucheka. Anyway, she was the one paying the bills. Si mnajua mi sinanga kakitu. Kazi ni kuringa tu bure. Anyway, at this point ananipeleka another place kutafuta manguo. Hapo nikajifikiria nikiwa bibi harusi, lakini hiyo ni jaba tupu. Lakini siku moja naweza waita harusi mshtuke. Mshtuke, you will not believe your eyes or ears. At this point giza imeanza kuingia, so tunamalizia kuchagua, then my man akuja tuchukue because ashamalizana na watu walikuwa wamepeleka date or whatever. Anyway, it's time to go home guys. So bye, na msisahau kwenda kanisa.
Hapana na chumvi.
Utakula kwa wasichana wako yenye iko na chumvi.
Women.
Si nikula nyanya basi.
Utakula kwa wasichana wako.
Haya nijazie hiyo juice, siwezi kunywa nusu mimi.
Hautaki nusu?
Sitaki nusu.
Haya.
Hey, wewe nipe hiyo nusu. Hey, nipe. Unapika nini huku leo?
Kuna pesa uliacha hapa ya kupika?
Ala. Si nilifanya shopping last month.
Shopping gani?
Tarudi ushauri mimi.
Ukitaka kuwa mrembo hivi kama mimi, kulia your husband chakula. Aki besti, nimefukuzwa, sina nyumba, sina pesa, vitu zangu zote zimetupwa nje. I don't know what to do.
Okay, I'm so sorry. I can host you for a few days. Come in. You're welcome.
A few moments later.
Kwa giza sana.
Bombastic side eye.
At least.
Criminal offensive side eye.
Aki nasikia nimechoka, acha niende nioge. Safari rally zingine zote zimekuwa zikinipita, lakini hii ya this year ni mimi na yenyewe. Mwenye ako free anaweza kuja twende. Today I decided kupeleka mpenzi wangu akamwone daktari, hata si daktari, kwa surgeon afanyiwe some operations here and there. Si mnajua msipo renew your relationship itaisha. Hapo as you can see kuna masindano, madawa and all that. As you can see the operation has already started, ndio surgeon wangu hapo. Na leo nilidecide kutumia my free will vibaya, nikavaa dera kupeleka gari service because why not? Hakuna mtu ananichapa. Anyway, sahii anaiweka maji alafu hapo aongeze damu then amalizie na kushona as you can see. By the way, I decided to go for this service before niende Naivasha because lazima nikimbizane na hizo safari rally. Naivasha twaja, twasija. Ndio huyo mgonjwa mwingine hapo, as you can see, pia anafanyia operation yake. Mpenzi wangu akaamua kwenda majuu, but najua hawezi niacha, lazima tu atarudi. I'm the only lover. Hapo nishakuwa mechanic, in case you need any services munitafute. You call me. At this point ashachoka kukaa majuu sababu amenimiss, so he's coming back to me. Na mimi kama the best girlfriend nilikuwa hapo airport nikimngoja land. Anyway, ashamaliziwa shughuli zote, it's now time to go home guys. Tupatane Naivasha. Twendeni tufanye ka small ka shopping for our new house. Guys, I'm still excited. Bado nimefurahi. It's around 6 p.m. Nilisema siwezi lala nyumba mpya bila shopping. Siwezi. Kupumzika ni mbinguni. Mind you, nimeshinda kupanga hiyo nyumba yote, but anyway, let's continue with our shopping. Kwanza nilibuy the things zenye zilikuwa zimeisha. Napenda impulse buying, lakini leo nimefocus. Hebu niache kujifanya hapa ati nimefocus. My man ndo amefanya ni focus by the way. Girls, niwaambie mkienda shopping with your boyfriends, msinunue vitu kama hizi ati maunga sijui nini. Buy chocolate, sweets, yogurt, yani vitu kama hizo. Msikuwe wajinga kama mimi ati mnaenda kununua unga ya ugali. Mbuy vitu tamu tamu kama nyinyi. Mwachane na maunga. Anyway guys, tuna shop pamoja na nyinyi, mnikumbushe nini ingine sijachukua. Guys, remind me. Sitaki kufika kwa nyumba alafu nikumbuke, uwe nilisahau sijui nini. Mnikumbushe haraka haraka before nitoke kwa hii mall. By the way guys, ni kitu gani moja yenye una making sure umenunua ukiingia tu hivi kwa supermarket? Hata kama uko na pesa ama hauna, you'll just make sure you have bought that thing. Mimi yangu nitaandika kwa comment section. Nishamaliza shopping, it's now time to go home na mtu akujie kitu yenye anataka kwa hii shopping, mwaharakishe. After 6 years in a single room, I finally managed to move out. Adidididi. Anyway, mi nikitafuta nyumba the first thing naangalia ni kitchen because mimi na chakula same WhatsApp group. Hivyo ndo nyumba inakaa jamani, nina furaha furifuri. Anyway, hata sijui kama ni furifuri or whatever. Mtu ajitolea kuja nisaidie kupanga hii nyumba cause what is this? Nani ako na nguvu kama Samson ya kupanga hizi vitu zote jamani? I'm just a girl, mimi ni msichana mvivu. But anyway, finally nilijikaza and that's the progress. Nimewambia mnisaidie kupanga na bado naona hakuna mtu anakuja, but ni sawa. That's the final look. Nishamaliza kutengeneza, that's my curtain. Inakaa vizuri, god damn it. My seat, mnakumbuka I complained about this seat. But anyway, hebu mniambie rate out of 10. Mniambie kama nimeuma nje ama niko sawa. Na leo mkuje housewarming, nyinyi wote mbebe vitu, shopping, kila kitu. You are welcome. Hii weekend nilikuwa nifue nguo lakini guess who is going to Naivasha? Anyway, nimetoka kwa nyumba bila hata kutengeneza nywele because it's my free will, naweza fanya kitu nataka. Hii bridge ukuwa kwa shamba badala ikuwe kwa barabara, but let me not talk about it. Sasa tuko viewpoint, cheki dem amefika viewpoint akaiva. We made new friends hapo viewpoint na tukadecide kwenda kama convoy. Convoy na inaongoza ni Defender. Anyway, yetu si Defender. Nilipika sausages kwa nyumba na ugali yangu ya jana nikabeba because why not?
Naivasha is 17 kilometers. We are almost there. It's 8:06.
Yes, the early birds. Anyway, our second stopover ilikuwa hapa kwa mall, watu wapumzike, watafute kitu ya kukula. Hapo msichana akaenda kujiadmire.
There's this mascot kalinibamba by the way. Nao tukaendelea na safari, tushaanza kuona light at the end of the tunnel. Na ni kama ni mimi tu sikubuy hiyo flag ya Kenya. The funny thing, hatujui the specific place mali tunaenda, but tunaenda tu. Sasa tuko Lake Elementaita. Hapo msichana akaamua kujifanya msanii, jam ilikuwa imeshika sijui kuliko nini. But finally tulimanage kufika. This is the place. Kidogo kidogo baraka za mvua zikatufikia. Ariri. Anyway, it's now time to go home. Jam imeshikana jamani. Sijui hapa tutatoka saa ngapi, but finally tulitoka 10 something, huko around saa 5. Yes, bye.
Hey, beautiful ladies.
Sasa wewe unakaa aje? Umejiangalia vile unakaa?
Hebu tuondoke. We are rich enough, we can pay for our own bills. Tuko na standards, kijana.
Standards?
Yes.
Standard 1, 2 na 3.
Huyu sasa anatuona aje?
Hadi anakaa aje?
Ni nini ladies?
At least they had a nice day.
Madam.
Yes.
Nini iko hapa bill?
Thank you. Uko na 5K?
Ati 5K.
Eh, kwani huku ni wapi tulikuja?
China mandazi mbili 5K ya watu wawili.
Mi M-Pesa tu niko na 1K na hiyo ni Fuliza.
Mimi siwezi kosa Fuliza ya 1500.
Hebu Fuliza tulipe hii kitu juu sasa. He.
Ama tutaosha vyombo.
Acha kwanza tujaribu kufuliza.
A few moments later.
Si usukume.
Nasukuma, wewe ndo usukumi.
Wasichana wa standards, hamna mafuta?
Si tusaidie hapo kusukuma.
Standard 1, standard 3.
Tusaidie tusukume.
Umeona sina kazi nyingine ya kufanya.
Sukuma, sukuma hapo. Hebu ingia, ingia, mimi nisukume.
Oh, habari ma.
Nimeolewa, niko na watoto sita na wote ni wa different fathers. Au mabwana wangu wote nimewasinya na sitaki usinyike na mimi. Unaona hapo ukitoboa kweli?
Nimesinyika already.
Jaber. Kidogo tu.
Sasa naitwa Jackie, I'm 21 years, sijawahi kuwa na boyfriend kabisa kabisa. Najua kupika, najua kufua, I can just be your girlfriend. Si acha tu.
Ala. Ni nini ladies?
Naweza kuwa girlfriend yako. Si twende? Ah, Saimo, hadi nilikuwa nakuja kwako.
Hey.
Nisaidie tu 200, 200 peke yake.
Mi nitapata pesa I think Tuesday.
Tuesday?
Tuesday. Yeah.
Okay, ni sawa.
Okay.
Aya.
Saimo,
Hmm?
si uliniambia Tuesday?
Si ungoje sasa, si ungoje tu.
Nilikuwa nakukumbusha.
Sawa.
Ah, Saimo, hata nilikuwa nakuja kwako nikukumbushe ulisema Tuesday.
Unaomba sana, sumbua watu wako na mambo mingi wa kichwa msichana.
Ah, ndio nimekujia ile 200.
Sasa huyu mwenye hawezi buyia mtoto diapers ndo naomba 200.
We Saimo, si ulini promise hiyo pesa?
Sina.
Ana.
Sio katoto kafunge hata na kitambaa ya makamasi.
Sasa mtu anani promise pesa alafu anipei. Bebe babes, My dad alinitumia 100K ya upkeep peke yake.
Yeah. Tunaweza na maintenance nayo?
Yeah, ama I saw a new restaurant. We can try that.
Yeah, we can. Mimi nimeambiwa nitanunuliwa gari.
Asi 200 ama Walai.
Yeah, asi 200, yeah.
Hey!
Hapa tu.
Unaweza kuwa unataka bibi?
Unaweza kuwa ukitaka mtu akupikia, kukufulia.
Vitu kama hizo.
Hivyo. Ai, kaka brother. Wewe.
Nimechoka, hakuna mtu ananunua.
What's going on here?
Madam, hapa around ni wapi kunauzwa nanasi? Naenda kwa boy wangu.
Mi nakaa nanasi.
Pole.
Ah, madam, si niliona ukiuza ndizi asubuhi.
Sasa after kuniona ukafanya?
Si nikakuombea.